Kwa umekuja kinyonge sana.
Vibaya sana. Wale wanafunzi wanaopenda elimu darasani wale mabrother.
Wanapenda elimu sana.
Yeah, sure.
Wanapenda elimu lakini kichwani huwa zinakuwepo?
Vibaya sana.
Vibaya mno.
Vibaya mno. Yes, yeah.
Au sio bana? Sawa mzee wangu, mimi nataka tugusie zaidi kwenye masuala ya content ambazo wewe unazifanya, au sio bana, kwenye masuala ya kula kula mavichwa. Sijai kupiga story na wewe, lakini natamani nifahamu kwa ufupi, kwa nini uliamua aina ile ya content?
Okay. Kwanza hichi sasa kuongea naongea kwako exclusive.
Yes.
Mimi kwanza ni muumini sana wa vichwa toka zamani. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nakula, Director Lamata akaona, akasema, "Jose, hiyo unakula nini hiyo?" Nikamwambia hichi kichwa, ilikuwa kichwa cha mbuzi. Akasema, "Umekifanyaje mpaka kikawa hivyo?" Nikamwambia, akaniambia, hapo mimi nilikuwa of course niko busy busy na kazi zangu, wala sio mtu wa mitandao. Akaniambia, kama mimi naona kitu.
Yes.
Umeona eh? Yeah, kwa hiyo akasema okay, tukazungumza kwa kuna project tutafanya naye, na ndio maana anasema kama meneja wangu.
Yes.
Kwa hivi sisi tunafanya hizo nani kuweka awareness kwa watu waelewe kama mambo ya vichwa yakoje, lakini kuna project kubwa inakuja. Yes, kwa mimi ni muumini sana wa vichwa, nimeanza kula vichwa toka zamani sana. Kwa hiyo vyote vile, alafu ni vitu tu vizuri, watu wanavichukulia poa, lakini vikiandaliwa vizuri ni misosi tu fulani ambao watu wanaweza wakala wakaenjoy.
Na yale makenge kenge mapanya. Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Sawa mzee wangu, lakini pia kuna time fulani hivi niliona kama mamlaka kidogo zinaleta shida. Ilikuwaje hasa na kwa sasa inaendeleaje?
Of course unajua kila kitu unachofanya lazima ufanye taratibu na sheria za nchi.
Yes.
Kwa hiyo mimi by that time nilikuwa sina vibali. Kwa hiyo sasa hivi tunafuatilia vibali. Kwa hiyo siku sio nyingi tutaanza kufanya content zetu, tutaanza kula kenge, kila kitu tutakula, lakini tukiwa tushapata vibali.
Vibali.
Yeah, sure.
Na kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo mmekaa nao chini na kuongea nao, haijaleta shida yoyote kwamba unaweza tu kuendelea kuwapiga wale kenge wako na panya?
Of course ilileta shida kwa sababu si nilikuwa nafanya sina vibali.
Kwa jinsi mlivyokaa.
Of course tulikaa tukazungumza kwamba kwa sababu nilivunja sheria, ilibidi nifute na ni zote zile, lakini nitakapopata vibali basi nitaendelea tu kufanya kama kawaida.
Yes. Yes. Utaendelea kama kawaida.
Yes, yeah.
Natamani sana wakati utakaporejea tena ukiwa na vibali sasa niwepo tupige moja na mimi nione.
Vibaya sana, watu watakula sana kenge.
Kenge na ladha gani? Kama ya mbuzi na
Yaani unajua kenge ladha yake ni yani kama kuku wa kienyeji hivi afu anaondoka.
Anakuja anakataa.
Yes.
Yes.
Lakini kenge ni yani ukiniambia hebu nitajie nyama ambazo umeshakula ni tamu,
Tamu, yes.
kenge siwezi kuiacha.
Lazima uwe kwenye list nyama tamu.
Nyama moja hivi ambayo haina shombo, laini, yani unajua Yaani unaweza ukaifanya unavyotaka wewe, haina mafuta mengi.
Yes. Yes.
Nzuri sana kwa diet.
Kwa watu wa diet.
Yes. Ambao watu ambao wapendi kula takataka.
Issue ya takataka imeget serious sana hiyo. Ni kwa hiyo anawasimamia sana.
Ile inaniumiza sana, ina maana mimi huenda kama mimi ni muumini wa takataka.
Kwa kuna namna fulani sasa hivi lazima ujibudget kidogo na masuala ya misosi.
Lazima of course kwenye yani of course sisi tunavyoviingiza tumboni ndo vinatuathiri.
Yes.
Kwa hiyo lazima tuzingatie sana.
Pengine katika kwenye content yako hivi, kenge sijui ni yupi ambaye hujawahi bado kumpata na unamtamani sana?
Kiukweli mimi sitaki kusema sana nikaingia kwenye matatizo.
Hata ukaingilia mamlaka.
Lakini labda wanyama wakubwa hatari ndo sijawahi kuwala, lakini hao wengine hao wengi sana nimeshakula.
Umeshakula.
Nashukuru Mungu ameniwezesha nimekula wanyama wote ambao nilikuwa nawahitaji.
Ulikuwa unawahitaji.
Yeah.
Yeah.
Sababu nakumbuka mara mwisho nilifanya interview kama so miradi hayo ni Manara TV. Nilisema natamani sana kula kicheche. Lakini juzi kati nilimla, nashukuru Mungu.
Yes.
Japokuwa alikuwa ananuka sana lakini nilimla vizuri tu.
Sawa mzee wangu, tumalize. Kuna namna yoyote ile kwenye tasnia kwamba mnakutana kwenye mambo kama haya ya shughuli na nini na vitu kama hivyo, mnakuwa na friendly sana, mna upendo sana, ila kwenye matatizo mnatengana?
Eba. Lakini kwenye furaha ni ya wote, matatizo ni ya wachache. Kwa hiyo mnaweza mkashiriki kwenye furaha lakini ni kadri mtu anavyoguswa.
Yes.
Lakini mimi ninavyojua kwa upande wa Lamata Village sisi ni wamoja, tunashirikiana sana.
Yes. Yes.
Kama umeona shida ikitokea mtu mmoja inakuwa ni ya kwetu, tunaibeba.
Yes.
Na kwenye wengi waga kuharibikagi kitu. Kwa hiyo sisi tunabebana. Kwa upande wa Lamata Village sina wasiwasi kabisa.
Mmoja wetu akipata tatizo ni la kwetu tunalibeba tunasolve.